Twende kisasa zaidi, nguvu kidogo, matokeo makubwa. Mambo ya kufyeka ukiwa na mashine ya uwazi kufyeka, wala ukumbushi kwenda shamba. Njoo tuone mambo. Tunasema asante sana mteja wetu, ametokea Singida, amekuja kuchukua mashine hii kwa ajili ya kupalilia. Inafanya kazi tatu: inapalilia, inafyeka nyasi za ukubwa tofauti, inatumia petroli na oili ya kawaida. Mwalimu Kuku Farm ninakutumia mashine popote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Mashine hii moja unaweka kisu hiki kwa ajili ya kufyeka nyasi fupi kabisa, lakini hii nayo inatumika kufyeka. Hii inatumika kwa ajili ya kukata matawi ya miti, lakini kuna hii hapa unaweza ukatumia kwa ajili ya kuvuna mpunga. Lakini jembe hili ni kwa ajili ya kupalilia. Hapa tunafanya testing, anaondoka nayo anaelekea maeneo ya Singida. Haya, hapa tunaanza na jembe la kupalilia. Kupalilia nyasi za saizi tofauti, chap, unamaliza. Hata kama ni mvivu kiasi gani, haukumbushi kwenda shambani. Ukipata hii mashine utakuja kunishukuru hapo baadaye. Namna ya kuunganisha mashine yetu, unavuta hiki kichuma juu hapa, unaingiza hii bomba hapa, ina tight vizuri, ina kitobo. Katika upande huu mwingine unaingiza hiki kichuma kiingiliane kabisa hapa, unagandamiza mpaka hii raba nyeusi iingie izame, alafu unakaza. Katika eneo hili la huku, namna ya kuunganisha ua ya mweusi unaunganisha kwa mweusi na mwekundu kwa mwekundu, na hiki kingine kinaingia, unaweka kabisa ikaze vizuri kama hivi, na hii unaingiza hapa, kishaingia na unakazia katika eneo hili. Baada ya kuingiza inaonekana hivi. Haya, namna kufungua hapa, unafungua ili kuweka kisu sasa, kama ni cha kulimia, cha kufyekea, hii unapeleka mkono wa kulia kufungua, kupeleka kulia hivi ndo kufungua, unakaza, unakaza, lakini unatoa hapa hivi, unatoa na hiki kingine kwa ajili ya kufunga hapa. Jembe kama hili ni la kufyekea, unapeleka kulia, ukipeleka kulia ndo kufunga, inakuwa kinyume, unafunga kabisa mpaka itight fresh kabisa. Namna ya kuunganisha jembe, unafungua hiki sasa, hiki unakifungua hiki cha kufyekea katika hizi sehemu hizi, unalegeza spana, tunakuwa tumekuwekea hiki kichuma, unaingiza humu ndani ya hiki kitobo. Hili ni jembe kwa ajili ya kupalilia, unaingiza hivyo, ukishamaliza unaitight fresh kabisa, mambo yanaenda vizuri. Hapa unaweka mafuta, petroli, na huku mwingine upande mwingine kuna sehemu pa kuweka oil, oil namba 40. Hichi ni oil ya petroli namba 40. Basi ukishamaliza unapiga kiki, unaanza kazi, unavaa mgongoni fresh. Eneo lolote ambalo ng'ombe anaweza kulima, mashine hii ikipita haiachi kitu. Utafurahi ukipata mashine hii. Mashine zetu zote hizi ni mpya, kuna inayotumia diesel na kuna inayotumia petroli pia. Haihitaji akili kubwa. Mkulima unaweza ukafunga jembe zaidi ya jembe moja. Tutakupa ushauri wa kupata majembe hayo, lakini sisi tunakupa jembe moja kama hili. Mashine inakuja kutoka nje ya nchi ikiwa na jembe kama hili, ila sasa wewe utaamua kuweka jembe la kusawazisha au kutengeneza matuta au majembe mawili au matatu, wewe tu. Tukubali kubadilika, twende kisasa. Nguvu kidogo, matokeo makubwa. Tunashukuru wateja wetu wanaotuelewa na kuendelea kuchukua mashine zao. Mzee Mushi, wewe ni Mzee Mushi au Mzee Ngoi?
Kimaro.
Mzee Kimaro. Unaenda kulima mashamba ya namna gani?
Mashamba mpunga, mahindi, uwele, karanga.
Vipi?
Maharage.
Karibuni sana wengine. Nasemaje, nguvu kidogo, matokeo makubwa. Na hii ni mashine maalum kwa ajili ya kupalilia, inatumia petroli. Tunakusafirishia popote ulipo.
Asa kuwatana.